Endapo utataja listi ya wasanii ambao wanaendelea kufanya vizuri kwenye mziki wa Bongo Flava ama wasanii ambao unaweza ukawekea kiasi cha pesa kirefu sana kutokana na uwezo wao na unaamini kabisa hawezi wakakuangusha, basi Aslay ama Isihaka ni miongoni mwa washikaji ambaye anaendelea kufanya poa sana kwenye mziki wa Bongo Flava. Sasa hivi bana amekuja na jambo jipya kabisa ambalo likawafanya mashabiki zake kukaa mkao wa kula kutokana na kile ambacho amekiannounce kwenye IG yake, haswa kuhusiana na idadi ya ngoma 100 ambazo zote kwa upande wake anaona ni hit song. Miongoni mwa kitu ambacho unapaswa ufahamu kwa game ya muziki wa Bongo Flava, wasanii wengi huwaga wanatengeneza ngoma, lakini mwisho wa siku kutengeneza hit song imekuwa ni ngumu sana. Yaani kutengeneza ngoma ambayo itakuwa imesambaa kwa watu, ngoma itakuwa imependwa na watu wengi, kinakuwa ni kitu ambacho ni kigumu sana kwa baadhi ya wasanii ambao wanafanya game ya muziki wa Bongo Flava. Lakini kwa upande wake Aslay Isihaka ameonyesha kuwa ni miongoni mwa watu ambaye anaweza akafanya kitu akafanya kwa ukubwa. Kuwa na idadi ya ngoma 100 ni ngoma nyingi sana. Nikukumbushe pia kuna baadhi ya wasanii ambao walijaribu pia kutoa album ambazo labda zenye idadi ya ngoma 10, ama wengine walikuwa wanatoa hata EP zenye idadi ya ngoma 5, lakini kwa bahati mbaya ukienda kwenye EP extended play, ukienda kuangalia ngoma ambazo zitakuwa hit song, unaweza kupata ngoma moja ama mbili, ama kwenye album zinaweza zikatoka hit song 2 ama 3. Ni kitu ambacho kinakatisha tamaa kwenye tasnia hii ya mziki wa Bongo Flava. Lakini kwa bahati nzuri Aslay anatuonyesha ufundi wake sasa hivi kwa kutuambia kwamba ana idadi ya ngoma 100 ambazo anatarajia kuziachia na zote zitakuwa hit song. Na nikukumbushe pia jamaa, mbali na hilo anasherehekea miaka 10 yake ya muziki tangu ambapo alikuwa ameanza kama solo artist. Nikukumbushe kwamba Aslay ni miongoni mwa vijana ambao walikuwa wametokea kwenye kundi la Yamoto Band ambalo lilikuwa linasimamiwa na Mkubwa Fella. Bana, big shout out kwa wewe ambao umeisikiliza pia na kuitazama kupitia Wajue TV. Cha msingi sasa hivi hakikisha kwamba unashare kile ambacho unakitazama kwa washikaji zako, alafu itakuwa ni nzuri tamu safi OG. Mimi naitwa Otman Rogers. Asante sana kwa time yako, mpaka time nyingine tena kupitia Wajue TV. Asante na kwaheri kwa sasa.